أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Jambo la kwanza, tusonge songe, nafasi ni nyingi sana na watu, mtu amekaa amejiachilia tu, na kuna nafasi ya watu watatu wanaweza kaingia. Walio nje ambao wanatamani kuingia ndani, nafasi ziko na haiharibu hutuba yako ikiwa umeamrishwa na khatibu, lakini ukijifanyia mwenyewe shauri zako, utaenda tupu tupu bila Jumaa. Ingieni ndani na nafasi ni adhimu, bado ziko nyingi, watu wazidi kukaa. Ndugu zangu katika imani, kwa lugha yetu tunaijua, hakuna aliyekuwa na dharura kutufahamu lugha hii. Tumezaliwa hapa hapa na sote tunafahamu Kiswahili, na asiyejua anajitahidi kujua. Leo ukipata binadamu duniani afanya bidii kutafuta saada. Saada ni nini? Ufanisi. Ufanisi ni nini? Furaha. Utapata mtu anafanya bidii, amwambia mwanawe fanya bidii, soma skuli bidii, ili baadaye uwe na raha duniani. Lakini kumbe kuna jambo ambalo mtu akifanya anapata raha nzuri zaidi kuliko hata zile bidii ambazo tunakimbia ndani barabarani au tunakimbia kwenda maskuli na nini. Kuna bidii na kuna ufanisi nzuri zaidi kuliko mambo haya. Khamsu asbab lisaada, tuna mambo matano yanayoleta furaha katika moyo wa binadamu. Ukiwa mambo hayo umeyafanya, utaishi katika raha na mstarehe duniani. Jambo la kwanza, al-imanu billah. Al-imanu billah, al-imanu huwa al-hayat, imani ndio maisha. Ukitaka kuishi na raha na starehe, mwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa unajua kwamba lile fungo nilopata qadara Allah, Allah amenikadiria nimepata. Naamini kwamba Allah ndio mwenye kukadiri subhanahu wa ta'ala. Lidhalika, katika njia ya kuleta furaha katika maisha ya binadamu na katika moyo wa binadamu ni mtu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaposema al-imanu huwa al-hayat, mfumo wote wa maisha ni imani. Kwa utakapokuwa unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kilichokupata katika kheri Allah amekukadiria, kilichokupata katika shari Allah amekadiria, utaishi raha na starehe bila kulaumu mtu yote. Anasema al-imanu yulidu al-istiqrar an-nafsi, imani inaleta utulivu wa nafsi, istiqrar alladhi yulidu raha, ule utulivu inaleta raha na furaha. Ukiwa na utulivu una shida nini? Hauna stress yoyote. Lakini una imani, imani inaleta utulivu, na ule utulivu unazalisha nini? Unazalisha furaha katika mwili wa binadamu. Alati tulidu saada, na ile raha na utulivu inazalisha nini? Asaada, ufanisi, ambao watu wanakimbia huku na huku, wengine wanaonga, wengine wanafanya mabaya, wengine wanaua, wengine wanaiba, ili ataka furaha katika moyo wake. Kumbe furaha ambayo tunatafuta kila kukicha inapatikana kwa imani billahi subhanahu wa ta'ala. Wa ala qadri imani al-insan takunu saadatuhu fi dunya wal akhirah. Kwa kiwango cha imani ya binadamu itakapokuwa, ndio mtu anapata saada, ufanisi yake duniani hapa ana raha, na akhira pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweka pazuri. Kwa hivyo kadri utakapokuwa na imani zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile ambacho kimekupata haikuwa yenye kukosa. Ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak, rufiyat al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Kilichokupata katika maisha duniani haikuwa yenye kukukosa wewe, na kile kilichokukosa haikuwa ni bahati yako kukupata. Rufiyat al-aqlam, kalamu zimenyanyuliwa, Allah ashaandika kun fayakun, wa jaffat as-suhuf, na kurasa pia zimeshakauka. Ukiwa na imani kama hivyo, utaishi raha na mstarehe, kwamba huyu ana mali yake na mimi mali yangu ni kidogo. Wallahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, Allah anamkunjulia riziki ya mtakaye na anakunja pia kwa mtakaye subhanahu wa ta'ala. Ukifahamu kwamba mtu huyu ana mali kiasi fulani na mimi ni kiasi fulani, qadara Allahu ma shaa faal. Pamoja na hayo, bado hatujakatazwa kufanya sababu ya kutafuta. Wallahu yuhibbu almutawakkilin, Allah anapenda wenye kutegemea yeye bil asbab, kwa kutumia visababu mbalimbali. Umeanzisha kibanda chako cha tomato unauza, Allah anapenda hivyo. Lakini ikiwa tumefungua tarehe fulani, siku fulani, lakini huyu biashara yake inanoga na mimi yangu iko pale pale, unaamini kwamba qadara Allahu wa ma ashaa faal, Huyo Allah amemkadiria ataendelea, na mimi yangu ni hapa hapa, lakini kila moja, likulli wahid rizqo, kila moja atakuwa na riziki yake. Hivyo ndio utapata raha, utaishi na raha katika moyo wako. Huyo ako nayo, mimi sina, alhamdulillah. Unarudi nyumbani, kesho ni yangu, na yeye pia pengine atapata changamoto. Hizo ndio njia za kupata saada, ufanisi na furaha katika moyo wa binadamu, al-imanu billah. Nukta ya pili, ndugu zangu Waislamu, min asbabi saada fi dunya wal akhirah arifqu wal lin, upole na ulaini. Usiwe mtu tu wewe, hata mtu akikuuliza njia ya kwenda kule chini msikiti wa railway kule, wewe unapigana naye tu, unaniuliza njia kama nani, mjinga wewe. Subhanallah, unakuwa mtu laini, unakuwa mtu ambaye ana utaratibu, unajibu vile ulivyoulizwa, lakini usilete jibu lingine la kuleta utata baina yenu. Hii ni katika njia ya kuleta furaha. Ukimaliza kuswali msikitini, umekaa maskani, uko nyumbani kwako, umetulia, hauna wasiwasi. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yeyote ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mazuri ya kheri au anyamaze. Utapata utulivu na furaha katika moyo wako. Usiwe unaingilia katika mambo yasiyokuhusu wewe. Nyamaza na uwe na utulivu, upate raha katika maisha yako duniani na akhera. Arifqu ma kana fi shay'in la zana, upole haijawahi kutiwa katika jambo lolote ndani isipokuwa lile jambo litakuwa na uzuri ndani yake. Walam yunza min arifqi, na haitaondolewa upole katika walam yunza min shay, haitaondolewa hiyo upole katika kitu chochote illa shana, isipokuwa itakuwa inaharibika. Chochote, iwe ni makanga, angalia vile anaingiza watu kwenye gari, akiwa ni mpole bwana, ingia twende tafadhali abiria bwana, mvua inakuja, kutakuwa na jambo zuri. Abiria atakuwa na utulivu wa moyo wake, atapenda ile gari, siku nyingine atarudi kupanda. Na hivyo hivyo duka lako pia, unazungumza na wateja wako vizuri. Rifqu fi shay illa shana, upole inakuwa na kitu ila zana, na ukiondoa ile upole, lile jambo litaharibika. Ili ukitaka kuishi na raha duniani unakuwa mtu mpole, mtu mzuri. Lakini pia ikiwa mtu atakuwa amevuka mpaka wako katika jambo, lazima pia utoe ukali, kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la yuhibbu Allahu jahra bisu'i min alqawl illa man dhulim. Allah hapendi mtu kuzungumza maneno machafu au mazito isipokuwa yule aliyedhulumiwa. Kwa hivyo mtu asivuke mpaka wako katika maneno au katika hadhi yako au kwenye heshima yako, lakini unasema basi mimi ni mpole tu. Lazima utetee haki yako hata kama ni maneno makali. Lakini ikiwa mtu amekuja na upole, usitoe ukali, kuwa lain, uwe mtu mlaini ambao lile jambo litaleta uzuri ndani yake. Utakuwa na saada duniani, utapata raha katika maisha yako, au utapata mtu ambaye analumbana na wewe duniani. Kun layyinan rafiqan, kuwa mtu mpole ambao kwamba hana maneno mengi katika maisha yake. Warifqu fi taamuli ma nnas yuksibu al-asdiqa, ukiwa mpole wakati unaamiliana na watu, unapoishi na watu, uwe ni mwalimu mkuu kule skuli, wale wazazi wanakuja wanazungumza na wewe, kuwa mtu mlaini, kuwa mtu mpole kupokea wageni. Utakapofanya jambo hilo utakuwa ya maana yuksibu al-asdiqa, atakuwa anachuma na kupata wageni na marafiki wengi. Marafiki watakuwa wanakuja tu kwako kila wakati. Kwenye duka lako wewe unapouza, kuwa mtu mpole, kuzungumza na wateja vizuri, utakuwa madha yuksibu al-asdiqa, utachuma nyoyo zao wale marafiki wote wasio na Waislamu ama Waislamu watashiria, mtoto wangu na kutuma dukani, lakini nenda kwa duka ya mtu fulani, Tawakkal, ama duka anaitwa Ibrahim au duka anaitwa Ismail, lile duka kweli mteja wake au mwenye duka ni mtu mzuri. Tuksibu al-asdiqa, unachuma nyoyo zao kutokana na maneno yako. Fi rifqika walayin, katika ule upole wako na ulaini wako. Wayulidu almahabba wa saada, na pia utaweza kuchuma mapenzi ya watu, watakupenda, utapata marafiki wengi. Liannaka layyin, unatumia muamala layyin, unatumia uamiliana na watu katika muamala nzuri maisha yako yote, iwe ni Waislamu au sio Waislamu. Tofauti na baadhi ya Waislamu wanaodhania kwamba wale wasiokuwa Waislamu hawana haki kwetu sisi. Wana haki ikiwa hajakudhuru na chochote kwenye dini yako au hajadhuru yoyote katika maisha yako ya familia yako au heshima katika nyumba yako. Ishi naye kama binadamu peke yake. Kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda kupambana na maadui, wale maadui wale walipouawa, aliamrisha kuchimbwa shimo kubwa na kutiwa ndani. Madha ihtiraman lilinsan, kuheshimu binadamu. Sababu wewe mtu anakusalimia unamwambia uf, binadamu. Na ile najis sio najis hisi, najis maanawi, ni najis ambayo kwamba hata ukishikwa na sio Muislamu bado unaswali tu. Lakini kutofahamu dini bana, Mtu akwambia hata siwezi kukusalimia wewe, wewe ni najis. La, lazima tutumie muamala insania kuishi na watu kibinadamu, tutacheza kuchuma nyoyo zao. Duka lako litajaa na wateja, skuli yako litajaa na watoto, kwa sababu wewe unaishi na watu katika upole, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sisi. Wa nukta thalitha aidha ni ayuha alikhwa, nukta ya tatu katika kutaka kupata ufanisi, usaada, raha katika dunia, katika moyo wako na kuishi na watu, usigombane na mtu yeyote. Basi ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni na kutanabahi Waislamu kwamba kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala linaleta utulivu, na ule utulivu ukipata, ushapata furaha katika moyo wako, na hiyo furaha ndio watu wanatafuta. Mtu kwenda Dubai anaenda kutoa stress kwa sababu boss amemkorofisha kazini, haribu pesa nyingi kwenda kutafuta utulivu, ataenda Ulaya hakuna utulivu. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, jueni na kutanabahi Waislamu kwamba kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala linaleta utulivu katika moyo. La yazalu lisanaka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiwache kuendelea mbele kila wakati kumtaja Allah, kuwa na chepechepe, maji maji, mate mate kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila kwa wingi kukicha, utapata utulivu wa moyo, na utulivu ukishapata utapata furaha ambao kila siku watu wanatafuta. Nataka kuwa na mali, nipate maisha mazuri, niishi estate kubwa. Hii furaha haiwezi patikana bila mtu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jarib dhikra Allah, jaribu maisha yako kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tajid ladhatan kabira, utapata ladha ya starehe ya moyo kubwa sana na furaha duniani. Fi dunya watafuzu bil janna fil akhirah, hapa duniani utapata raha ya utulivu, moyo wako umekula, hujaala, uko sawa tu, rent hujalipa au umelipa, uko sawa tu, kwa sababu unamtaja Allah, moyo wako unapata utulivu, hauna stress nyingi. Na hizi stress ndio zinaleta maradhi mengi, mara dhaktu dami, pressure, mara sijui, mara sukari, vitu vyote vya asasu dhalika alhumum walghumum, ni ile stress ambayo mtu kwamba ako nayo. Lakini ukitaka utulivu, hata maisha yako iko chini zaidi, mshahara wako ni 15,000 tu, alaika bidhikrillah subhanahu wa ta'ala, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, tajid saadata fi dunya wal akhirah, utapata ufanisi hapa duniani na akhira. Na ufanisi ni nini manake? Ni furaha. Wewe upo tu, mtu akikuona una smile kila wakati, kumbe una shida chungu nzima. Lakini dhikrullah azza wa jalla yutma'innuk, inakutia wewe uwe na utulivu. Wa itminanu wa sakina li nafsi wa saada fi dunya wal akhirah, utulivu wa nafsi na sakina inapatikana katika nafsi ya mtu, na vile vile ufanisi pia duniani na akhira. Kwa hivyo hizi nukta, ndugu zangu, kama nilivyosema, wale ambao wanaingia hivi sasa ni imani billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala inaleta utulivu wa duniani. Mambo mengi yanafanyika, waweza kutamani uwe daktari, unasoma kwa hamu kwa hamu kwa hamu, unaenda kufanya kidato cha nne unafeli. Sasa baadhi ya watu wengine wasiokuwa na imani na Allah wajitia kitanzi. Unapata mtu amejinyonga. Rafiki yangu mmoja amenipigia simu kutoka Nairobi, anambia kuna mtoto yuko university amefanya nini? Amejinyonga. Kwa nini? Amekosa saada, amekosa furaha wa moyo. Pengine anafanya kazi lakini amekosa saada, al-imanu billah subhanahu wa ta'ala. Imefanya nini? Amejiua. Na wangu wetu wengi, unapata mtu labda alikuwa anawania uchaguzi, labda ameshindwa, anakunywa sumu, amekosa nini? Asaada, furaha wa moyo. Na ndio maana sisi Waislamu tumewekewa marji, sehemu ambayo tunarejea pindi mtu anapokuwa na mawazo mengi, rudia mambo haya, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichompata yule aliyokuwa tukishindana naye ni yake, ama mimi nimebaki yangu iko siku nyingine, ama yule ambaye amepata riziki nyingi ni yake Allah qadara lahu, ama mimi bado niko nyuma, siku nyingine nitapata. Utaishi na raha na starehe kabisa. Na nukta ya pili nimesema ni upole, na nukta ya tatu nimesema dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya nne alibtiadu anil hasad, mtu kukaa mbali na uhasidi. Watu wengi wana hasad. Hasad ni kufanya nini? Tamannu zawalatu ni'mati ghairi, ni mtu kutamani kuondokewa na neema ya mwenzie. Fulani mashallah amefanikiwa na maisha mazuri, anaishi maisha mazuri, anafanya kazi nzuri, watoto wake wameenda ng'ambo, basi mtu anahusidi tu kwamba afadhali mtoto wake ule afe, afadhali huyu bwana agongwe na gari. Hii inaitwa hasad, inachoma. Na Waswahili wasema asili ana sababu, asili ana sababu. Kwa nini wanichukia mimi? Kwa nini wachukia fulani? Kwa nini unaona kwamba fulani anayo? Hiyo inaleta nini? Chuki katika moyo. Naona sababu, kwa sababu tu fulani ana neema. Na hii ni mbaya, imeharamishwa katika kitabu na sunna. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walhasada, na watahadharisheni nyinyi Ukae mbali na hasad, kuhusudiana. Fa innal hasada yaakulu alhasanat, hakika hasad inakula mazuri ya mtu kama vile kuni inauliwa na moto. Ukiweka kuni kwenye moto dakika kidogo, ukienda chumbani, ukirudi ishaisha. Na hivyo ndivyo thawabu inafanya nini, inaenda kwa mtu ambaye anahusidi mtu. Kwa hivyo ikiwa mtu amejaliwa na neema katika maisha yake, ikiwa unataka kuishi katika raha na starehe, usimhusudu mtu. Wewe sema barakallahu fik, Allah akuongezee mali yako iwe na baraka, wewe endelea na maisha yako. Lakini ikiwa unawasudu wenzio, utaumia moyo abadan, hauna raha duniani. Kwa nini fulani yule anayo mimi sina? Kwa nini yeye anatoa khutba nzuri, mimi watu wanakimbia msikitini? Hizo zote ni hasad ambayo sheria imekataza. Kuwa na raha, ukiona mwenzio na kheri, muombe dua, mwambie barakallahu fik, Allah akubarikie katika mali yako na maisha yako na wake zako na watoto wako, na insha Allah taala sisi pia tumuomba Allah katika maisha mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaishi na raha na starehe bila kuangalia jicho la kijicho mali ya mwenzio. Hivyo ni nukta ya nne ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, na pia inaleta furaha duniani. Kaa na raha na mali ya mwenzio na usiwe na hasidi, utaishi maisha mazuri na furaha itaingia katika moyo wako. Nukta ya mwisho tukimalizia, iqbal alhayata kama hiya, kubali maisha vile yalivyo. Lan tajida waladan, hautopata mtoto duniani, kuzaliliwa mtoto na mke wako, wala zawjatan, wala kuoa. Unaona umepata mrembo sana, mwenye nywele ndefu, mwenye macho meupe, kila kitu umepata ulivyotaka. Hautopata mtoto wala mke wala sadiqan, wala rafiki mzuri, wala rafiki, wala wadhifa, wala kazi umeajiriwa, wala maskanan, au nyumba unayoishi, hautopata duniani. Illa wa fihi ma yufrih wa fihi ma hadha yuqdiru wa yusib, ila utapata ndani yake kuna kitu ambacho kinachukia. Wakati mwingine utakuwa na raha, wakati mwingine utakuwa una dhiki. Hiyo ndio maisha, hakadha hayat. Utapata wakati mwingine nafrah, wakati mwingine nahzan, wa hadhihi alhayat. Leo una pesa, kesho umekaukiwa, huna lolote. Hiyo ndio maisha. Kwa hivyo ikbali alhayata kama hiya, kubali maisha vile ilivyo. Wewe umejaliwa, umeoa mke ukapata mtoto wa kwanza, alafu mwishowe hakuna mke kujifungua tena. Kubali maisha vile yalivyo. Wewe umezaliwa, umejaribu kusoma mpaka chuo kikuu, umerudi kujaribu ku apply, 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 hakuna kazi yote umepata. Ikbali alhayata kama hiya, kubali maisha vile yalivyo na uendelee mbele kufanya sababu zingine za kuleta maisha. Lidhalika takbali al-umura kama hiya, kubali mambo yote yaliyo katika maisha yetu vile yalivyo. Wahawil an tudfiya harra sharriha bibardi khairiha, lakini fanya bidii kuweza kuzima joto la shari lake na baridi ya khairi yake. Yani ikiwa uko kwenye shari, uko kwenye janga la shida, matatizo mengi, fanya asbab, fanya sababu za kujinasua kutoka kwenye shida lile. Usiseme kwamba Allah ameniumba mimi ni maskini nitakaa tu hivyo hivyo. Fanya asbab, jaribu kutafuta maisha, jaribu kutafuta hela, ukiweka polepole, tafuta pasipoti, alafu sema mimi naenda Qatar, pengine naenda tafuta riziki huko. Hizo ndio asbab, hizo ndio sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Kwa hivyo anasema kwamba wahawil, jaribu sana antutfia harra sharriha bibardi khairiha, jaribu kuweza kuzima ile joto la shari la maisha yako kwa ubaridi wa khairi yake. Jaribu kutafuta, kama unaishi kwenye nyumba ambao kuna vuja juu, ikiwa mvua inanyesha, jaribu kutoka katika hiyo nyumba, utafute hela kidogo, uzibe juu. Usikae tu kwamba Allah amenipangia hivi. Kwa hivyo utapata limoni hapo, utapata maradhi mengi, wadudu wanaingia, wasema nimesikia khutba kwamba kubali maisha yalivyo, kwa hivyo mimi nakaa tu. Lakini mwisho anasema jaribu kutoka katika maisha mazito yale uliyoko ndani kuingia katika maisha mengine bila asbab. Unaomba dua, unajaribu kushauriana na watu. Usikae mtu ambao ni munaazil, anakaa peke yake peke yake bila kushauriana na watu. Wewe na mtu ana wazo ambaye anaweza kuambia bwana, kuna watu khubara wana experience na ujuzi mwingi katika biashara hapa, na wewe una hela zako umeangukia, mashallah. Kaa na mtu akupatie ujuzi bwana, hii pesa yako fanya hivi na hivi, utaweza kufaulu. Lakini ikiwa wewe unasema mimi nimepata 200,000 nimeangukia, unataka kufanya mwenyewe, pengine labda unaenda kutafuta nini? Unaenda kutafuta omena kule, na huko baharini hakuna omena sasa. Mtu atakayekwambia bwana wewe hapana omena hapana, sasa hivi biashara omena haiendi vizuri, twende nikupeleke Isili, utapata mitumba rahisi ama Mkikomba. Kwa hivyo fikra kushauriana na watu ni jambo zuri. Fanya bidii kujiondosha katika shari ya maisha yako ambayo inakupeleka mbio, urudi katika kheri yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea kheri. Nafikiri tumemaliza na kila mmoja ameelewa. Waliyuballigh ashahidu alghaiba ruba muballighin au amin sami', yule ambaye amesikia na amehudhuria afikishie asiyekuwepo.
Huenda yule aliyefikishiwa akaelewa zaidi kushinda yule ambaye alikuwa hapo. Wengine labda wako hapo wanalala tu, lakini labda yule ambaye yuko kule akipewa habari atafahamu vizuri. Wa sallallahu ala nabiyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fi Quran haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.